Sina pressure na yote, mzee wa pasi milioni balozi wa Grand Care, sina pressure na yote kaka.
Eh bwana, mzee wa pasi milioni, Simba hii mwendo wake umeuona kwanza?
Nimeuona game leo, nimeiona game, sio mbaya, game nzuri, tumecheza na timu moja nzuri sana. Namungo ni timu nzuri, nafikiri inaeleweka, ina wachezaji wenye uwezo, wenye ubora. Leo kama kawaida yetu, leo tulipiga pila korosho pasi bibo kakaangu.
Bila korosho
Pila korosho pasi bibo.
hiyo ikiwa na maana gani?
Leo game mwenyewe tulicheza na watu wa ndugu zetu wa kusini. Kusini unajua asili ya kubwa sana ni nembo ya kusini ni bibo na korosho.
Punguza ISO.
Kwa hiyo tulionyesha mpira kwa kindugu, wa kirafiki, ndio kama ulivyoona leo. Tumecheza game nzuri, napongeza sana benchi langu la ufundi, napongeza sana wachezaji wangu wamecheza katika hali ya kutulia. Unajua ligi ni ndefu, ligi ni ngumu. Nashukuru kwa kweli kaka, nilichokipata nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyokula kala.
Sawa. Lakini hii Simba inavyocheza kwa sasa hivi na ushindi wa mwembamba wa ushindi wa bao moja kwenu huwa inawakata kiasi gani? Na hatujazoea kuwaona mkitoka na sura zikiwa zimekunjamana kiasi hiki, mzee wa pasi milioni.
Hapana, ligi ni ngumu, nafikiri mwenyewe unaona. Wachezaji wangu nafikiri unauona, tunapata nafasi nyingi, lakini ndio hivyo, bahati inakuwa sio yetu. Lakini sio mbaya, unajua kwenye mashindano kama haya, kwenye mbio kama hizi za ligi, cha muhimu sana ni pointi tatu. Tumepata pointi tatu muhimu. Tunaendelea bado kupapalika pale juu kakaangu. Kwa hiyo cha muhimu sana sana, nashukuru sana wachezaji wangu Moses Phiri, Military Police kama kaida yake, akaunti yake ya mabao ndo kama hivi unavyoona. Ni mtu ambaye unajua kabisa akiwa eneo la goli ana uhakika hawezi kukaa mechi 4 wala 5 bila kukosa goli kakaangu.
Bwana mzee wa pasi milioni, mechi inayofuata dhidi ya Ruvu, mmejipanga kiasi gani kwa matokeo haya ambayo sasa hivi inaonyesha kabisa ni matokeo membamba na Ruvu wanaweza kaonyesha ushindani wa hali ya juu?
Ruvu ni timu nzuri, nafikiri watu mnaelewa. Ruvu wanapiga sana mipasi na sisi wenyewe ni watu wa mipasi. Kwa pasi na shaka eneo yote. Ruvu kama kaida yetu, na sisi vile tutakwenda na staili yao. Kila mechi tutacheza kwa staili ya mechi jinsi inavyotakiwa kucheza. Cha muhimu ni pointi tatu tu muhimu kakaangu. Kwa hiyo mechi na Ruvu itakuwa mechi moja nzuri sana, mechi tafu. Cha muhimu sana sana tu wachezaji wangu kama kawaida wenyewe wanajua wajibu wao, na ndio kama hivi ulivyoona leo. Cha muhimu wamejua wajibu wao, tumepata pointi tatu muhimu kama hivyo. Kwa Ruvu mimi na uhakika kabisa pasi na shaka aina yote tutapata matokeo make hiyo mechi hiyo. Wale jamaa zetu si wa kijeshi jeshi, na sisi tutakwenda vile vile na staili ya kijeshi jeshi, huku tukiongozwa mbele pale na General mwenye Moses Phiri Waji na kaka.
Sawa, pasi kwa matokeo yale bila shaka mnakwenda mpaka nafasi ya pili ya msimamo wa ligi. Watani wanashuka chini na kesho wanashuka nyumbani dhidi ya Singida. Nafasi ya Simba msimu huu unadhani kwa performance ambayo imeonyesha, lakini nyumbani mnapata ushindi mwembamba. Je, tuendelee kusubiri kuona Simba atarudia katika ule ubora wake ambao tulizoea?
Kila mechi sisi tunacheza na staili yake. Kuna mechi zingine ukijipindua unakula goli za kutosha, nafikiri mnaelewa, hata Kifaru mwenyewe anaelewa. Sasa kadiri Simba, kadiri timu inavyokuja, unapoipiga magoli mengi mengi, ipo siku timu nyingine itakuwa ifiki hata uwanjani. Kwa hiyo hichi walichokipata wa jamaa kinawatosha. Hii tumewapa kidogo discipline, watu wasiwe na asili ya uoga wa kutogopa sana sana, waje wacheze mpira na sisi tuenjoy kama hivi tulivyoenjoy leo. Kwa hiyo na uhakika cha muhimu ni pointi tatu, haijalishi umeshinda goli ngapi. Lakini sisi kwetu sisi Simba tukipata goli moja ndio watu wanakuwa wanapenda sana kuongelea goli letu moja, lakini wenzetu wengine wakipata goli moja kwao inaonekana ni goli la kawaida. Lakini na hii inatokana na, lakini sikatai, najua hii kutokana na uimara wa Simba Sports kwamba haitakiwi kupata goli moja sana sana goli 5 na 6. Lakini nachoambia tu wana Simba wenzangu, wapenzi na wanachama Simba Sports, tushikamane, tumweke sana Mungu wetu mbele, tuwape nguvu viongozi wetu, tulipe nguvu benchi letu la ufundi, kwa sababu hawa wachezaji tuliosajiliwa hawa ndio wachezaji wetu sisi. Hawa ndio wachezaji wetu sisi. Lazima tuwape nguvu, tuombee kwa Mwenyezi Mungu asiwe na majeruhi makubwa kivile, tutafika mbali pasi na shaka na wote. Mimi na uhakika kabisa sisi wazee wa Aeroplane hatuna wasiwasi, tutafika mbali sana kaka.
Sawa, benchi limeanza kuboreshwa. Tumeona jana kocha wa makipa amekuja kuweza kuwanoa makipa wenu. Of course kwa jinsi ambavyo sasa Simba ameanza kuboresha katika benchi la ufundi, tegemea sasa kuona performance ya wachezaji, lakini kuumia umia. Tunaona mechi iliyopita mashabiki mliumia sana kuona kwamba benchi lenu bado halijaimarika. Je, unaona pia kuna haja iwezekanavyo haraka kuongeza pale katika upande pia wa kocha wa viungo?
Hilo sana sana nawaachia viongozi wangu, sababu viongozi wetu wale ndio wenye majukumu ya kuleta, wenyewe ndio wanajua benchi la ufundi liwe katika staili gani. Kwa mambo mengine.
Sisi wengine tutaongelea mambo mengine kama mambo ya game na mambo mengine, lakini mambo ya masuala ya benchi la ufundi hilo mimi nitaachia tu viongozi wangu tu kakaangu, lakini hilo liko nje kabisa uwezo wangu, sababu siwezi kusema eti benchi la ufundi labda aje fulani si aje fulani, hilo kwangu mimi alipo. Sana sana mimi ni kuisupport timu yangu na kuishangilia timu.